Nguvu ya fursa na nguvu ya fedha. Na watu wengi wanaweza wakazaliwa mpaka wakafa wakiwa wanahangaika na fedha, ni fedha tu, bila kuangalia fursa. Nenda kasome vizuri uone majadiliano ya kijana aliyeitwa Yakobo na mwajiri wake aliyekuwa anaitwa Laban, ambaye pia ni mjomba wake. Siku zile Yakobo alipokaa katika nyumba ya Laban, akaona amedhulumiwa kwa miaka 14. Alimwambia Laban, enough is enough, let me go. Wewe ni mtu unayeangalia fedha, lakini mimi naangalia fursa. Laban akamwambia Yakobo, hivi nikupe nini? Mshahara wako hata ungetaka mara 10 nitakuongeza ili ubaki hapa. Namshawishi na fedha. Yakobo akamwambia, usinipe kitu. I don't need anything. I don't need it. Sihitaji chochote. Lakini ninafikiri mshahara wangu utakuwa hivi. Ondoa kwanza mbegu zote za marakaraka na madoadoa na rangi hizi nyeupe. Ondoa zote kwenye banda. Ondoa hiyo mbegu ya marakaraka. Alafu ubakize huko black, rangi moja tu peke yake. Labda black, white, wanyama wa rangi moja. Lakini marakaraka yote ondoa. Alafu peleka mbali na boma. Alafu tangu leo mshahara wangu utakuwa ni marakaraka. Ng'ombe, mbuzi, kondoo watakaozaliwa na madoadoa na milia milia watakuwa wa kwangu. Hivi ni vichwa viwili tofauti. Kichwa cha kwanza cha Laban, mane. Kwa hiyo akasema huyu mpaka nikiondoa mbegu zote, mpaka kuja kutokea mbegu ya marakaraka ni miaka 1000. Kwa hiyo akasema nimepata zuzu. Akaondoa mbegu zote. Biblia inasema akazisafirisha zile mbegu za marakaraka mwendo wa siku 3. Hii ni hapa na Simanjiro, Arusha. Akaziacha, akapeleka boma la hiyo ng'ombe na mbuzi na kondoo. Yakobo akabaki na rangi moja ambayo ni ya Laban. Biblia inasema alipobaki alibaki na fursa. Mungu akasema naye juu ya kutengeneza fimbo za mlozi zenye milia milia, kufumba na kufumbua. Wanyama hodari waliozaliwa katika boma na wanyama wenye nguvu walikuwa ni wale wa Yakobo. Biblia inasema ghafla utajiri wa Yakobo, maana yake kila kitu kinafuata. Sijui kama nimeongea na watu wangapi hapa. Na kuomba sana tafadhali. Biblia inasema Yakobo akawa na utajiri mkubwa wa kutisha kwa sababu ya fursa ya kubaki kwenye banda la Laban akiwa hana kitu, lakini fursa iliyokuwepo ndani yake ilisababisha uzalishaji mkubwa. Watu wengi ni walemavu wa fedha, wana kiwewe cha fedha, wana mahangaiko ya fedha, lakini hawajui wanafukuzia hela. Hata asubuhi ya leo inawezekana na mchungaji maliza ibada mapema, unafukuzia hela. Wengine wanasema kuna mchongo wangu nasubiria. Yaani unafukuzia tu hela. Lakini nataka nikuambie, badilisha mindset yako. Anza kufukuzia fursa, na ukizifukuzia ujue utajiri na neema na baraka zitakufuata katika maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Na mimi ninakubariki asubuhi ya leo. Mungu mwenye neema na anayebariki, aliyelituma neno lake, akubariki na kila fursa iliyotoka katika maisha yako, iliyokuja kwenye maisha ya kwako, usiogope kutimiza hiyo ndoto. Just start your impossible. Just do it. Start your impossible. Nenda kaanze, maana kwa hakika fedha zinafuata hilo wazo lako na itatokea. Fedha ziko nyingi, nilishasemaga. Benki Kuu wanabeba hela na semi trailer. Benki ya Dunia wanabeba hela na semi trailer. Semi trailer wanabebea hela, lakini wanasubiri mawazo ya watu waende wakakope. Oh my God, sijui kama kuna watu ambao wananielewa. Kuna mahela yanasubiri mawazo ya watu. Kwa hiyo ninakuombea na ninakubariki katika fikra na katika hayo mawazo. Akubariki Mungu Mwenyezi. Na asubuhi ya leo nasema na mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kuaboti ndoto yake, alikuwa anataka kuondoka kwenye hiyo fikra. Na simama kwenye madhabahu hii, Na kuambia hiyo fikra ni sahihi, na usiogope juu ya fedha, zitakuja mpaka utazikataa. Na mimi natangaza ya kwamba fursa hii ambayo Mungu amekupa, hiyo idea ambayo Mungu amekupa ikatimie na ikatokee. Nami ninakutamkia mbaraka kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Nitakuja kufungua hiyo project mwenyewe. Najua nitakuja kuweka wakfu, iwe ni nyumba iwe ni project. Nakuja soon and very soon I will be there in the name of Jesus. Washindi wachache waseme amina. Hallelujah.